Mike juu jamani.
Mbona nao wote tufanye ni interview.
Nini naruhusu?
Kama kawa. Poa poa bro.
Naona kuna kundi kubwa sana wanaonekana.
Ni warembo ambao ni maua ya Mbosso. Unajua Wahindi wanapotembea lazima wawe na maua. Haya ni maua yangu bwana. Unataka nikupunguzie?
Yes.
Uko Kanjibai.
Nawasikiliza.
Inamaanisha nini? Kwa sababu tu kwa Diamond kumekuwa na historia ya kwamba anabadilisha badilisha. Wewe umeamua kuwaleta wote kwa wakati mmoja.
Mimi nimeamua kutembea na mahodari. Hao wote ni mahodari wa mapenzi. Ndio maana nimekuja nao leo Life Club.
Sawa. Nilizungumza na Fishelini akasema alikucheck. Mlimcheck ili ashiriki kwenye video yako.
Ndio.
Sasa tunataka kufahamu ulizingatia kitu gani nje ya kuwa Fishelini mtu wa karibu sana upande wa WCB.
Malipo kama mfanyakazi, maana pale tulikuwa tupo kwenye biashara. Kwa hiyo nilizingatia malipo la kwanza. La pili pia tulikuwa ni sehemu ya kazi, kwa tulifanya kazi. Sidhani kama kulikuwa na mambo mengi. Kikubwa ilikuwa ni kufanya kazi.
Okay. Na akasema kwamba ikiwezekana kama watamhitaji watu wote wa WCB, yeye yuko tayari kufanya video.
Kabisa.
Yes. Sasa tuzungumzie kile ambacho kinaonekana sasa hivi. Mbosso, umekuwa ni mtu wa kuachia ngoma nyingi ndani ya muda mfupi sana. Hatujajua lengo lako kubwa hasa ni nini.
Wewe ndio unaona mimi naachia nyimbo nyingi, lakini ukienda kuangalia kwenye Instagram yangu kuna watu wana complain nachukua muda mrefu kutoa wimbo. Sasa sijui je nimsikilizege nani sasa. Mwingine anasema nachukua muda mrefu kutoa wimbo, mwingine anatoa nyimbo nyingi haraka.
Okay, Mbosso, hebu tuambie mahusiano yako na Kundelini pia.
Ni dadangu yule.
Tunazungumzia mahusiano ya kipenzi.
Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Darlene. Ni dadangu afu namheshimu. Naomba usimvunjie heshima tafadhali.
Mbosso ni mtu ambaye umeonekana ukiwa out of kiki, tuseme sijui scandals. Kitu gani ambacho kinakusababisha ujikinge au ujiweke mbali kabisa na hizi mambo? Kwa sababu tunajua Wasafi mara leo nasikia huyu yuko na hivi hivi na hivi, scandals zimekuwa nyingi sana Wasafi tofauti na wewe.
Mbosso usikie.
Ukiona hivyo labda kiki hazijanifuata. Mara nyingi kiki ndo zinamfuata mtu.
Okay.
Kwa hiyo ukiona zimetokea kiki, ujue kiki imenifuata mimi.
Hapo hapo. Okay. Sawa, tumeona wewe ni msanii pekee wa WCB uliyetokea kwenye video.
Naam.
Wewe ni msanii pekee uliyetokea kwenye video ya Katika.
Oh, yeah.
Nini kilitokea wenzako hawajawepo?
Kwa sababu mimi nilikuwa niko location, tulikuwa tuna shoot Jibebe. Lavalava yeye aliwahi kurudi, alikuwa na show Tanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebaki na Diamond kule. Ndio maana tukaweza kushoot katika.
Ilikuwa Bongo.
Yeah, no, iko South Africa.
Okay, ndio kipindi ambacho unashoot video yako hiyo.
Tulikuwa tumeenda kushoot Jibebe.
Mbosso, kuna rumors ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi unafanya kazi kwa spidi sana kwa sababu ulishamwachia Aslay muda, sasa hivi ni muda wako kwamba unataka kumfunika ili una make things clear kidogo.
Hamna kitu ambacho huwa najisikia vibaya mara kwa mara kama nikiona nashindanishwa na Aslay. Mimi Aslay ni brother yangu. Isitoshe mimi nimeanza muziki kama solo artist na miezi 9 tu sikosei mpaka leo. Nimeanza Januari. Aslay kaanza 2011. Kwa hiyo ni mkubwa sana kwangu. Mimi bado mchanga mno. Yaani ukinifananisha naye maana yake unamvunjia heshima yake, na mimi sipendi kumuona mnamvunjia heshima. Yeye ni mkubwa sana, alianza kufanya solo artist tangu 2012, akaja kwenye bendi hadi sasa hivi anaendelea kufanya solo. Mimi nimeanza mwezi wa kwanza mwaka huu mwezi wa 9, nina miezi 9 kweli nitashindana na mtu wa miaka 5 6. Msimvunjie heshima yake.
Utauliza inamaanisha tunazungumzia ushindani kwenye muziki, kulinganisha uwezo kati ya msanii na msanii.
Mimi sishindani na mtu kwenye muziki wangu. Mimi nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Okay, juzi tuliongea na Esma. Esma anasema kwamba wewe ni mtu pekee ambaye unamshawishi sana kuingia kwenye muziki.
Napendaga mara nyingi huwa tunaimbiana mimi na Esma, ni mshikaji wangu. Maana nyinyi hamnaga dogo nyinyi. Tunawajua nyinyi wenye mic nyingi. Ni mshikaji wangu, ni sister yangu na mheshimu. Pia alishawahi kuwa sehemu ya mavazi, alikuwa ananivalisha awali kwenye duka lake pale. Kwa hiyo tulishazoeana, kwa najua uwezo wake, anaimba sana Esma. Sana.
Management ushaona kama ina dalili za kumfikiria.
Sasa hilo liko nje ya uwezo wangu. Naomba niingie ndani.
Okay, asante sana.
Asanteni sana.